Mkurugenzi mwanzilishi wa kampuni ya Vanilla International Limited Simon Mkondya mwenye umri wa miaka 40 maarufu kwa jina la Dr. Manguruwe na mwenzake wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka 28. Katika kesi hiyo, Mkondya na mwenzake Rweyemamu John ambaye ni mkaguzi wa kiwanda hicho wanakabiliwa na mashtaka 19 ya upatu na mashtaka 9 ya kutakatisha viwanja vilivyopo huko Njombe, eneo la Idunda. Katika hati ya mashtaka iliyosomwa mahakamani hapo na wakili wa serikali Job Mrema mbele ya hakimu mkazi Aaron Lyamuya, inadai washtakiwa walitenda kosa hilo kati ya Januari mosi 2020 na Desemba 2023 jijini Dar es Salaam. Inadaiwa katika kipindi hicho Mkondya akiwa kama mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla pamoja na mkaguzi wake huyo walifanya biashara ya upatu kwa kuwaahidi watu kuwa ukitoa kiasi chochote cha pesa utapata faida mara tatu ya kiasi ulichotoa. Inadaiwa washtakiwa walijipatia jumla ya shilingi milioni 92.2 kutoka kwa watu 19 tofauti, ikiwa kila mmoja alimpatia kiasi chake cha fedha akimwahidi kuwa fedha hizo zingezaa mara tatu ya zile alizotoa. Katika mashtaka 9 ya utakatishaji, mshtakiwa Mkondya peke yake inadaiwa katika kipindi hicho akiwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam alijipatia jumla ya viwanja 9 vitalu namba AB vilivyopo eneo la Idunda mkoani Njombe, huku akijua kuwa viwanja hivyo ni mazalia ya kosa tangulizi la upatu. Hata hivyo, washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu kitu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi za uhujumu uchumi ambazo kwa kawaida husikilizwa Mahakama Kuu ama kwa kupewa kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, upelelezi katika kesi hiyo bado haujakamilika. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 19 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Mshtakiwa amerudishwa rumande. Hii ni Daily News Digital. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X Daily News, HabariLeo_TZ, pia SpotiLeo. TSN ni zaidi ya habari.